Kiguna njia, kiguna njia, ndio maana uwe mrefu, utabaki hapo hapo na ufupi wako.
Toba.
Mamake Sofia,
Ambie mama.
nimekuja hapa kibandani mkaza mwanangu, nilikuwa nataka nazi, hoho, kitunguu nikapike vya mchana wanangu.
Hakuna shida, nipe pesa.
Sina pesa mimi, sina chukua ni vya mwanangu.
Huna pesa sasa umetoka huko mpaka huko umekuja eti nikupe nazi, sijui mchicha, sijui nini bure.
Kwani wewe hichi kibanda si ulifunguliwa na mtoto wangu? Ha?
Mwanao alinifungulia kibanda.
Eh?
Kwa hivyo umetoka huko umekuja hapo wataka bure.
Sasa
Mama wewe.
nakwambia utanitilia, utanitilia.
Hodi. Wenyewe.
Wewe mama. Asubuhi asubuhi nyumbani kwa watu kujafata nini?
Nakuja mwangalia mwanangu asikii vizuri.
Asubuhi asubuhi hii nyumbani kwa watu hata haya una. Ndio alokuambia ni mgonjwa.
Jana alipiga simu kusema mama asikii.
Ah, kujafata kule mwanamke wewe.
Toba.
Maana una baya. Kiguna njia, kiguna njia, ndio maana uwe mrefu, utabaki hapo hapo na ufupi wako.
Nimefuata kula. Toba. Ni sawa, napenda kula, ndio maana hata nikamzaa mumeo, nikamlea mpaka sasa anafika. Sasa yeye ni wajibu wake na mimi nilee.
Sikupi. Kwa taarifa yako sasa, hakuna pesa ya mwanao hapa mama. Hizi ni pesa yangu, kifua changu.
Yako nitoa wapi?
Nilipoona babangu nije nifungulie.
Baba kwa kupatie pesa huko jana huko. Mrongo. Waja hapa kwetu waliona mwanangu kwa kitupu kabisa mpaka dera nifanya kukupatia wewe uvae.
Mrongo gani? Ulinipa dera wewe mtu mzima hovyo.
Nikupatia dera ulikuwa huna cha kuvaa wewe.
Mimi.
Ha? Leo hii nimefunguliwa na nimefungua mwenyewe. Leo hii kibanda chako mwanangu amefungua ni wewe. Ha?
Mama vya hovyo huyu.
Ni hovyo mimi.
Ongea.
Kwa hiyo wataka kunipiga? Nipige basi, maana siondoki, nimekuja kwa mwanangu kumsalimia.
Ungekuja kishari ningekupiga.
Yaani hivi unavyoniona. Wanidharau maana ni mdogo sana nimefuata kula. Basi wewe mume maana sizaliwe na mtu mkubwa. Mimi mdogo ndo nimekuzalia wewe mume mpaka waringa ananiambia nimefuata kula. Kama mimi sikumzaa nikamnyonyesha mpaka sawa wamwona ni mume wataka kulisha wewe, mimi baki hivyo hivyo. Baki hivyo hivyo.
Basi mwanao hapa hayupo, kamtafute huko barabarani.
Atuingie hapo ndani nikamgoje.
We. Nimekwambia uingie.
We vipi? Ha? Huyu ndo anasema hayo. Huyu nani?
Yaani
Nakwambia nitachukua hivyo hivyo.
uchukue nini?
Nachukua.
Sasa wewe kama ni mwanamke sana chukua.
Kuwa kama ni nazi nitachukua.
Nakwambia hapa hakuna cha kuchukua, hakuna cha nini, toka.
Ndio wanaonyesha kisu.
Nimekwambia toka.
Wanaonyesha kisu.
Utatoka ama hutatoka wewe? Nifungue.
Tutasikizana huko nyumbani.
Mwanao nakwambia hanipi lolote. Sawa?
Hanipi lolote ungekaa.
We nakaa kwa sababu ya wale watoto wangu.
We. Nakwambia tutapambana huko nyumbani, mimi naenda hivyo. Tutapambana huko.
Tupambana nyumbani, wasi uje nifanye nini nyumbani?
Utaona. Tutapambana huko.
Mtu mzima hovyo.
Hovyo tena mimi. Mimi waniita hovyo. Waniita hovyo wewe.
Huyu ni mwanao.
Kuna nini hapa jamani? Mimi nimelala kule, nimepumzika, nasikia vibaya. Nasikia tu mnagombana kama wake wenza. Shida iko wapi?
Ni huyu mamako. Asotulia kwake kazi ni kuja vijumba hodi tu kuja kula.
Amenizuia, mimi namwambia anakuja angalia mwanangu, jana pigia simu asikii vizuri, nimekuja kumwangalia. Asema tulia kwako amefuata kula. Kwa hivyo mimi siwezi kuja kuangalia wewe mwanangu, nikija hapa nimefuata kula.
Ungetulia kwako angekuja.
Ah, we.
Nilikukaribisha wewe waniita hovyo. Tutapambana huko.
Ah, nenda huko.
Nasema tutapambana.
Mama mvya mnoko.
Mimi naenda.
Nenda usilete nuksi hapa.
Wanikataza vitu wewe. Wewe. Utaona wewe.
Hey, hovyo.
Hebu kuwa na mipaka unayoongea hapa. Wewe hujui kama yule ni mamako na mamangu mimi ni mamako wewe, mbona mtupie mdomo kama mke mwenzako?
Hata kama ni mamangu.
Mama, karibu sana.
Mwanangu.
Kweli mimi kwa naumwa kama nilivyokupigia simu, lakini karibu ndani upate hata kama ni chai kikombe cha maji upoze jua.
Mwanangu, ningekaribia kweli, lakini venye nimekuona mwanangu endelea vizuri. Mi naenda zangu hapa venye naona siwezi kaa. Mimi mtaona na baadaye. Kwa heri.
Nenda mwana kwenda.
Wayasikia hayo mwanangu?
Achana tuongee naye wewe.
Bajeti yenyewe ni kidogo, chakula ni kidogo.
Nyanya.
Babu, alaikum salam.
Salamu alaikum.
Mambo haya.
Poa. Nyanya uko smart.
Mageni
Si mageni, unajua nyanya huwa pita pita hapa, lakini kweli nyanya ukijua vile nakupenda. Acha si makubwa.
makubwa.
Mimi wewe angalia, wewe nielewe nakupenda. Wasikia mapenzi hana udogo wala ukubwa. Yale za damu na hivyo.
Kwani wewe nkizushi mwanadamu we?
Si kizushi. Mimi nakupenda, wewe nielewe.
Jamani,
Wewe una uzuri wako, eh? Yaani mtoto mzuri, mtoto poa, eh? Yaani tamtamu yani.
we ni shetani ama binadamu?
Si shetani. Wasikia?
Wanipenda mimi?
Mimi nakupenda na uzuri wako. Eh? Uko smart.
Umedanganywa na nafsi ama kweli?
Wewe bibi nielewe, mimi nakupenda.
Mwanangu Fadi, nimefika kule kibandani mimi. Nilikuwa nataka mboga nipike nikijisima na mchana. Mkeo venye amenifanya,
Amefanyaje tena mama?
hata ametaka kunikata na kisu. Nilikuwa nachukua mboga, sina pesa, nilikuwa nachukua zile mboga mije mpike. Amenitolea kisu mwanamke yule mimi.
Akukate na kisu wewe mama? Kisa ni mboga. Huyu mwanamke ana nini lakini?
Sikupendezwa, sikupendezwa.
Anataka nini huyu mwanamke kwenye maisha yangu?
Hata kama alikuwa hataki, si angeacha tu.
Mamangu mimi anataka kumkata na kisu?
Amenitolea kisu haswa, kisu.
Hapana. Huyu mwanamke atanijua.
Sikupendezwa mimi.
Wanipenda nini wewe mpumbavu wewe?
Yaani umenikosa jibao?
Sasa kwani waona wewe unaosema mazuri kwangu mimi
Ah, ni matani, mimi nakupenda.
ni matani haya?
Sasa
Ngoja twende kwa mamako.
mimi siwezi kaenda kwa mamangu, mimi nakupenda bibi.
Twende kwa mamako, twende. Twende kwa mamako kama mwanamume.
Sawa, hata tukienda mimi naenda kutambulisha huko kwa mama.
Kwenda nitambulishe kwa mamako.
Si ndio nishapata pisikali.
Twende kama ukimbuzi dume, twende.
Twende, hata nikiwa beberu mimi naangalia, mimi angalia hakuna shida. Mimi nakupenda hivyo hivyo.
Haya twende. Twende, twende.
Twende.
Atanijua.
Mboga tu mwanangu, mboga tu, lakini amenifikisha hapo kwa mboga.
Mboga tu.
Kashikia kisu.
Sitakubali. Ataenda nijua mboga tu. Ataenda nitambua eh.
Lakini usinipiga, usinipiga lakini.
Ataenda nitambua.
Afadhali kenda pigwa huko. Atajua mimi ni mama vya mnoko hapo. Atagura nacho kibanda chake karibuni.
Sasa Anita, wewe unakula nyasi? Wewe unakula nyasi?
Hizi nyasi.
Mbona na nini hizo?
Ingekuwa nyasi ningekuwa nadondoa.
Sasa nyinyi mwala paka nyasi, mimi mwenye alikuoa. Nilikwambia achana naye shoga yangu yule.
Ngoja.
Mbona yanakuja tena hivyo bibi?
Sio na pressure. Sio na pressure.
Mimi nakwambia bibi umkanye huyu mwanayo.
Bismillah. Bila salamu basi.
Salamu aleikum.
Salamu ya kijeni sihitaji.
Salamu aleikum bibi, ninasahau nisamehe.
Ehe, haya kulikoni? Kulikoni?
Nakwambia mimi, nakwambia mfunde huyu mwanayo.
Ankufanyaje kwani?
Maneno aliyoniambia ni ya kijinga ya kishetani matupu. Mtoto mdogo huyo ananiambia mimi ati nakupenda, sijui nini, mimi kwako nafa. Mimi
Makubwa.
Makubwa.
Mtu mzima kama hapo na ndugu yako. Wewe yako ingia akilini kweli?
Haya, endeleza bibi.
endeleza na ninampiga kofi.
Haya, wewe yako ile unaambiwa.
Ah, mimi kikweli mimi nampenda.
Shaka.
Kwani vibaya, kwani vibaya?
Bibi yako huyu kanizaa mimi wampenda.
Ah, lakini walisema mapenzi hachagui. Mimi nimeshampenda hivyo.
Hata kuoni haya astaghfirullah. Tunasimama.
Sasa we kaka, hapa itakuwa umeoa itakuwa umeolewa.
Huyu si nyanyake huyu. Huyu si bibi yako huyu.
Si nyanya, mimi nimempenda hivyo hivyo, mimi nimempenda.
Amchukue ondoke naye kama umempenda.
Akakae na huko, nenda kakae huko lakini hapa nyumbani tumtaki. Huko.
Aondoke.
Haya mama, nitaongea naye, nenda, haina shida sawa. Amfika.
Aongea naye sana.
Ah, sawa, nitamkanya.
Manake asione watu akaona ni watu, wengine ni viatu.
Ah, sawa bibi, nenda. Ah, sawa.
Mkanye huyu.
Haya.
Sasa mama tena angalia, umwambie aende.
Mwache bibi yako aende nawe.
Sasa mimi nimempenda.
Jaribu.
Yaani wewe hata heri mimi au mume wangu.
Huyo shemegi yako hajaelewa, hajitambui. Hajaelewa jitambui, lakini hayuko kwangu. Na tu ni asi sisi. Hayuko kwako mwenyewe ufanya kuwekwa pale. Hivi huyo dada yako akisema haya gerare, si watoka waende. Shemeji yangu mwenyewe zile dadangu. Upo nyo. Aya,
Yawastiri tu.
Yote tisa.
Lakini akichoka atawatoa, ataondoa.
Yote tisa. 10 ni nimelianzisha basi kwa nyumbani.
Wacha.
Timbwili.
Ninavyokupendea huyu.
Ndio ninakuja kuita mtu kamchango.
Basi ngoja nimwage mume wangu huko ndani. Ndio nitoke twende tukamsusu. Upo?
Mbona nakwambia hivi sasa? Ukiamua wameza watu watoke, mume wako atatoka.
Ah, ni mume ndo atatoka.
Pia uko na kitabu kama mkebe.
Na wewe huyo wewe ndo alivyokonda kaa shindano ya ukimwi.
Hata tangulia mbele kwa kujua. Vita ukaskombe.
Ah, mwanamke mtu mzima beka.
Yaani huko kote umeenda
Hata huo ni haya. Adabu gani uliotuletea hapa? Yule utapeleka kwa wajomba zako, utapeleka wapi yule?
Mama, acha kusema hivyo.
Mimi sijapenda, tabia ni mbaya, ni mbaya. Mtu mzima yule apeleka naye wapi? Hata hujasufanya nyumbani. Eti mke wangu yule namuoa, muoa yani simtaki, simtaki kwangu nyumbani. Simtaki. Wamtaka wifi kama yule?
Ah, ongelee muogo, ukiongea mimi kazi.
Simtaki mimi, simtaki. Na ukimuoa mimi nakupalana. Simtaki. Umesikia ninachosema?
Nyuma nisinya.
Ah, nenda huko. Kwa adabu tu mtoto kama ni Basi niongee nini?
Kubwa. Bado wewe ulete, maana siku zote Au ni
Kama mwenzangu. Babako alikufa na maji hivi ya mtongo.
Alikufa kila siku anaambia ho ho ho, leo anaambia nkufa. Utanionyesha vizuri.
Ah, wewe naye jana mbona ndugu yako ulishindwa naye? Ungoja shangazi hapa nyumbani mbona kuongea? Na una mdomo kweli?
Kwani mimi ninamchagulia?
Una mdomo kama kata sena kwako pia naye ulete.
Kila mtu ajichagulia mwenyewe, kila mtu ajichagulia.
Una mdomo kama nini? Utabaki na hayo hayo lana tu mtoto.
Muone nyo. Mwanamke basi aliyekosa.
Makesofi. Makesofi. Makesofi.
Hayuko. Kwani ukisikia mtu haitiki ujue kama hayuko?
Ameenda wapi? Ehe, shemegi hayuko ankwenda?
Shemeji yako kwa nani?
Eh?
Sintani hata afunge mlango wetu.
Ah ah. Yaani wanifungia mlango hapa kwangu?
Kwa nyumba gani uliokuwa nayo?
Wanifungia mlango hapa kwangu?
Kwa nyumba gani uliokuwa nayo?
Nitakupiga.
Thubutu.
Nitakuburuza. Si unanijua?
Thubutu. Thubutu. Nitakupiga hili tako wewe. Hebu nitazame hapa. Mkako ingia hapa. Mkako ingia.
We, ni dadako ndo anaweza nipiga nataka ama ni wewe?
Kama unavyoona.
We.
Hebu nitakuumiza wewe.
Haya, kulikoni?
Ni taira lako hapa.
Taira langu. Haya wewe taira una nini?
Mitaira mimi. Nawalisha, nawavisha. Eh? Mimi nitaira mimi.
Watulisha. Watuvisha.
Ehe. Mwanzo umetoka wapi?
Nimetoka wapi?
Na halafu nikuulize kule umefanya nini kibandani? Umefanya nini mama? Kibandani umefanya nini?
Oh, kwa hivyo wewe ndio ulikuwa umemtuma mamako aje achukue vitu vya bure.
Hiyo ndo nataka uioshe pamoja na huo mdomo wako, hiyo ndo ioshe vizuri.
Si hapa kwako.
Kwa hiyo kama ni kwangu ukae hapa ule bure.
Mimi nilikuja kwa dadangu ama nilikuja kufanya kazi hapa?
Nataka iwe safi. Ukachote maji kule ulete hapa ndani. Maana kutoka nikuache humu ndani huna usafi wowote ambao umeuendelesha humu ndani. Nyumba ni chafu. Tena wewe ni msichana unajiita msichana. Ukitoka huko nje kwa wasichana wenzako wajigamba wewe, lakini humu ndani sasa ova mimi. Sasa wewe ndo nataka uioshe.
Wewe hapa si kwako.
Basi hapa kwangu ni huku ufanye kazi ndo ule. Hakuna chakula cha bure hapa kwangu.
Naosha hii ndoo, kimaliza nenda zangu.
Fanya haraka kachota maji huko, mimi naanza kunisinya. Angalia sasa umefanya nini?
Yaani wewe unatubutuje wewe kumpiga mama, kumuchinja chinja na visu, kumnyanyasa, unanyanyasa mamangu mzazi.
Amekwambia mimi nimemtinda na visu, si ndio? Sasa wacha nimemtia. Kesho nitamtoboa toboa kabisa na huna lolote lenye utafanya.
Sasa kwa nini wewe mbona huna roho ya huruma wewe?
Kwa nini humpi pesa mamako akaja kibandani kuchukua vitu? Na atoke huko aje pale aje chukua vitu vya bure. Vile vitu unavijua vizuri wewe.
Kumbuka yule amenzaa mimi. Haya, kuanzia sasa sitaki hili swala lijirudie tena, na likijirudia tena wewe na dadako huko kijijini. Nini niache?
Unaenda wapi?
Niache.
Unaenda wapi?
Niende wapi? Sinaingia nyumbani.
Hakuna kuingia ndani.
Eh.
Vile vyombo bado hujaviosha pale ndani.
Vyombo gani?
Jikoni ukaoshe vyombo.
Kweli dada, hajosha vyombo na kupika hajapika.
Umefanya nini? Wewe nimekwambia mdogo wangu usikie. Angalia umemwagia mwana mkubwa maji. Ah, sasa angalia umemwagilia mgeni maji.
Sasa kama nimemwagia, mambo nikupenda kwangu.
Ah, sikupenda kwako nini? Ah! Yaani wewe, hapa hapo unanimwagilia maji mimi. Huyu mtoto ni mbaya kweli huyu. Hebu karibu.
Wamleaje wewe huyu dada?
Karibu kae.
Haya.
Yaani nawapikia nyinyi?
Eh?
Nyie?
Wasikia anapofanya. Kulisha ulisho na kupikiwa pia upikiwe.
Ha?
Alafu hata huna haya ati wewe na dadako mnaenda kwenu. Kwa taarifa yako utaondoka wewe, sio sisi.
Asa mimi nikiwapikia nyinyi mnalipa nyumba.
Wachekesha wewe. Kwa nyumba gani uliokuwa nayo hii?
Ngoja. Ulipa nini kulipa nyumba baba?
Nikiwapikia kwa taarifa yenu mnalipa nyumba.
Sasa nenda ukaoshe vyombo. Alafu tutakutana hapo mwisho wa mwezi mwenyewe akija.
Eh. Tunaelewana. Nikiwapikia mnaosha nyumba, mnalipia nyumba, mnafanya kila kitu cha nyumba.
Pita kule baba. Kaoshe vyombo.
Kiuno kama mshumaa. Acha sema atatufukuza. Eh, bila wewe dada huwezi ishi na wewe bila mimi huwezi ishi.
Ataondoka yeye. Kwani una roho yangu?
Alafu hili lindala liacha hapa hapa. Nakwambia haki ya Mungu usifike hapa kwangu.
Nakuja.
Huyu ananiloanisha mimi maji, huyu ananiloanisha mimi maji.
Wewe vipi? Kule kwenye nimeenda mashaka hapa napo shida. Sina bahati. Jamani.
Yaani amemwagia maji hata mgeni wa wenyewe jamani.
Waishije nyinyi na ndo dadako waishije wewe?
Wewe mama nao umekuja na nuksi zote, singemwagiwa maji.
Haya basi baki.
Basi karibu, ulikuwa tu.
Hata ile kwa nakwambia basi.
Jamani, huyu mdogo wangu naye ana kisafi huyu. Nimemwagiliwa maji, mgeni wa wenyewe amemwagia. Hata sijui kama alikuwa amekuja nipa habari gani, kama ni nzuri, kama ni mbaya. Jamani. Basi tu.